This is Untold Story, Skygora Studio.
Habari na hujambo, karibu tena. Tunaendelea na zile simulizi zote ambazo nilisema nitaendelea nazo, simulizi tatu sahihi kabisa kwa ajili yako, kwa ajili ya kumtambua mwanamke shupavu, shujaa, lakini pia mwenye weledi wa kukomboa na kufanya mambo muhimu katika dunia. Mwanamke huyu tulikuwa tukiwatambua wale wanawake wenye uwezo na waliokuwa bora katika miaka kadhaa iliyopita katika Afrika yetu. Na katika simulizi mbili ambazo nimepita, nimeweza kusimulia wanawake kutoka East Africa, lakini leo nisingependa kuzamia au kuwa mtu ambaye nimejikita zaidi katika Afrika Mashariki tu. Nikasema tupanue mabawa na kupaa mbali na kutazama kidogo nje kidogo ya Afrika Mashariki. Leo nimekuja na shujaa jemedari huyu ambaye simulizi zake zimekuwa na nguvu katika historia, simulizi ambazo zimeacha alama ambayo mpaka kesho itakumbukwa. Simulizi hii ni ya mwanamama shujaa shupavu ambaye aliitwa Nzinga Mbande, ambaye alikuwa malkia wa kabila la Ndongo katika eneo la sasa ambalo kwa sasa linaitwa Angola. Nzinga alisifika sana kuongoza mapigano, lakini pia pingamizi kubwa la utawala wa kitumwa kutoka kwa Wareno. Hii ilikuwa mwanzoni mwa karne ya 17. Nzinga alizaliwa mnamo mwaka 1583 na alikulia katika familia ya kifalme. Yani Nzinga alikuwa mtoto wa mfalme. Nzinga alijitokeza kwa kiongozi wa kabila la Ndongo na kuongoza vita dhidi ya Waportugali, yani Waportugizi. Alijulikana kwa ujasiri wake, uongozi thabiti na uwezo wa kujenga muungano na makabila mengine kupitia utawala wa kikoloni. Nzinga alitumia udiplomasia, mbinu za kijeshi katika mapambano yake dhidi ya Waportugali. Mbinu za kijeshi hizi alijifunza kutokana na baba yake ambaye alikuwa ni mfalme. Baba yake inasimuliwa kuwa katika vikao vyote vya kidiplomasia alikuwa akimchukua Nzinga kwenda kujifunza mambo kadha wa kadha katika mazungumzo yao. Nzinga aliweza kujenga muungano na makabila mengine, kufanya mikataba ya kibiashara na mataifa ya kigeni na hata kufanya mazungumzo na Waportugizi kulinda maslahi ya watu wake. Nzinga aliongoza vita vikali dhidi ya Waportugali kwa miaka mingi. Alikuwa jeshi la wanawake wapiganaji ambao walikuwa wanasaidia katika mapambano. Licha ya changamoto nyingi, alifanikiwa kurejesha eneo kubwa la ardhi kutoka kwa Waportugizi na kuimarisha mamlaka yake. Nzinga alikuwa mfano wa uongozi na ujasiri wa wanawake wengine katika eneo hilo, lakini pia eneo la Afrika nzima. Alionyesha uwezo wake wa kike na uwezo wa kuongoza katika wakati ambapo wanawake mara nyingi walikuwa wakipuuzwa na kudharauliwa. Juhudi zake za kupigania uhuru na haki ya watu wake zilikuwa muhimu katika historia ya Angola na eneo zima la Afrika Mashariki. Hadithi ya Nzinga Mbande inaonyesha jinsi wanawake walivyochangia katika mapambano ya ukombozi wa Afrika Mashariki wakati wa ukoloni. Ujasiri wake na uongozi thabiti zinaendelea kuwa kumbukumbu ya nguvu na uwezo wa wanawake katika kupigania uhuru na haki. Nimeelezea kidogo, japokuwa kuna historia nyingi na vimbwanga vingi vya Nzinga. Natamani katika simulizi nyingine ningekuendelezea kukusimulia mengi na mengi na mengine ambayo yatakusaidia kufungua ubongo na kutambua mengi. Nzinga ana vimbwanga vyake vya kukaa juu ya migongo ya wafanyakazi wake wakati akidiscuss biashara tofauti tofauti na wakoloni wa Kiportugali. Nzinga anasifika kuwa mwanamke ambaye alikimbia kifo zaidi ya mara 5 na mengine mengi. Lakini narudi katika swali langu ambalo nitaendelea kukuuliza mara kadhaa, wewe bwana wa kiume ambaye umekuwa ukimuita binti mwanamke Mama wa Kiafrika dhaifu? Katika simulizi hizi zozote ambazo nimezisimulia, hizi tatu ambazo nimekupatia, bado tunamuona mwanamke wa Kiafrika ni dhaifu, au katika udhaifu huu ambao tunausema tunatazama katika mambo yapi? Natamani ungenijibu katika comment. Mimi ni Allen Kiza na nitaendelea kukupa simulizi zile ambazo unapaswa kuzipata, kwa sababu nyingi ambazo ni simulizi za nature yako huzitambui. Mimi nimejitolea kuja kukuelezea ili uzijue. Najua kanuni yetu Mwafrika ni kutoamini na kutotaka kujua, kwa sababu hatutaki kujua, lakini mimi nitakujuza. Allen Kiza, kesho nayo ni siku. Karibu.